Harmonize inaonekana kwamba masuala ya kuendelea kuwa single yamefikia mwisho kwa sababu ameamua kumtambulisha mrembo huyu kutokea nchini Rwanda kwamba ndo mwanamke wake na moyo wake sasa hivi umetua hapa. Sasa aliyefanya haya usiku wa kuamkia leo ambapo alikwenda live kwenye peji yake ya Instagram, ingawa sasa hivi ukienda watu wengi hawakuzipata hizi, ni wachache sana ambao wamezipata hizi videos, lakini pia hii story nzima ya kile ambacho amekizungumza Harmonize usiku wa kuamkia leo.
After friendship for over 3-4 years, if I'm not mistaken, but she's the only girl I love. And I want the world to understand that Fiona, she's the only girl that I love. And I want to tell you this in live on my Instagram so everyone can see this, that I love you so, so much.
Thank you so much.
And yeah, I've been looking for the word that will tell you that will make different. And I end up to say I love you. It's like I look at you very different. So everyone can see this, that I love you so, so much.
Thank you so much.
Hapo alikuwa live na huyo mrembo anaitwa Fiona kutokea nchini Rwanda, lakini jina ambalo anatumia huko Instagram anajiita Yolo the Queen. Na Harmonize umeona namna ambavyo anazungumza naye hapo, anasema amekuwa na urafiki wa muda kama miaka 3 hivi. Kwenye maelezo yake kwenye post zingine pia ambazo alizishare kwenye Insta story aliandika hivyo vitu. Kwa hiyo imefika point ameona sasa wawe wapenzi, haiwezi tu kuendelea kuwa ushikaji wa kawaida, na inaonekana ni bidada ambaye anampagawisha sana Harmonize. Ukiangalia muonekano wake ni vitu ambavyo Harmonize siku zote ama ni chaguo la Harmonize. Aina hii ya wanawake wenye maumbo makubwa ndo kitu ambacho Harmonize amekuwa akikipenda sana. Sasa kama haitoshi, pia tayari ameshaanza kumwagia zawadi huyu bidada, ambapo hapa ameshare video hii inayoonyesha hii ni MacBook aliyopewa na promoter wake wa show ya huko Indianapolis nchini Marekani, na anasema kwamba zawadi hii hatobaki nayo, atampa huyu mwanamke wake.
So the promoter, the event organizer in Indianapolis brought me this as gift, MacBook Pro Air. But you know what? I'm gonna give it to my girl. It's like my girl can sit out there and watch movie. When I'm in Tanzania and she in Kigali, she can watch a movie. She can watch my videos and be okay. You understand? Like DJ 7 had this shit. My producer B-Boy had the same shit. This one is my girl. I'm gonna have it. Feel me? Yeah. Fiona, you there? I love you.
Sasa aliandika pia kwenye peji yake ya Instagram, hapa aliweka screenshot ambayo inamuonyesha akiwa anaongea kwa njia ya video call na huyu mrembo wake Fiona. And then kwenye maelezo hapa ameandika kwamba when you got money and fame, the world is very complicated. It's hard to know who is real. Yeye ameandika really, lakini nafikiri anachokimaanisha ni real to you. Been talking to Fiona over 4 years. I have been around. She been around. We always start conversation again. Ameweka emoji za kucheka. I feel like it's time to show you how real man I am. Love you deep down. Yolo the Queen. Over every girl I have met in my life, you ever made me feel like I am Rwandese. I'm getting my first house in Kigali. I'm just trying to get close to you. So hapa anachokisema ni kwamba ukiwa na pesa na umaarufu, dunia inakuwa kama inakuchanganya hivi, ama inakuwa ni kama inakuvuruga. Sasa anasema ni ngumu pia kufahamu yupi ni mtu mkweli ama halisi kwako. Amekuwa akiongea na Fiona kwa muda wa miaka 4 na wamekuwa ni watu wa kupiga story sana mara nyingi mara nyingi kiufupi. Na anasema imekuwa ni muda sasa anataka aonyeshe yeye ni mwanaume gani kwa huyu bidada Fiona kutoka Rwanda. Anasema katika wanawake wote ambao wamekutana nao, huyu amemfanya ajihisi Mnyarwanda na ana mpango wa kununua nyumba yake ya kwanza nchini Rwanda ili awe karibu naye. So ni maneno ya Harmonize ambayo ameandika haya kwenye Insta story yake wakati ambapo anazungumzia kuhusiana na huyu bidada Fiona Ambaye anatumia jina hilo la Yolo the Queen kwenye peji yake ya Instagram. So umesikia hicho ambacho amekizungumza, lakini pia umeona hizo videos hapo, namna ambavyo Harmonize anajiachia akiongea, na alikuwa live na huyo bidada. Unamsikia bidada alikuwa amezima tatu, anacheka tu na akimsikiliza Harmonize namna ambavyo anamtambulisha kwenye dunia hii ya mashabiki zake kwamba huyu ndo mwanamke wake mpya. Amekuwepo single baada ya kuachana na Kajala, hata mwaka hujaisha nafikiri, na tayari alishaachia wimbo wake Single Again ukawa anafanya vizuri, na alikuwa anajiita ni rais wa masingo men wote au vipi? Sasa hivi inaonekana pengine usingo umekuwa mgumu na ameamua kuingia katika mahusiano. Mbali na kuwapa katikati kulikuwa na tetesi kadhaa za kutoka na mrembo Sishikiki, tetesi ambazo zilikuja kupotea tu kwa sababu hata yeye mwenyewe hajawahi kuweka official hiyo, zaidi tu ya picha za hapa na pale, video ikiwa pamoja na vitu vingine. So it's official kwa hiki ambacho amekisema hapa na kukiandika kwamba yeye sasa hivi moyo wake uko Rwanda. Kwa mara ya kwanza kabisa anatoka na mtoto ama mrembo mwenye asili nchini Rwanda. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbusha kupitia Vodacom mtandao super kwamba huku mambo ni mengi sana mazuri ambayo pengine yanakusubiri wewe tu ambaye bado hujajiunga na mtandao huu super wa Vodacom. Vodacom wanakuambia kwamba kuna mtandao super halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So tafuta line ya Vodacom sasa, uwe miongoni mwa maelfu au mamilioni ya watu ambao wanaenjoy huduma na ofa kibao kupitia mtandao super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
After friendship for over 3-4 years, if I'm not mistaken, but she's the only girl I love. And I want the world to understand that Fiona, she's the only girl that I love. And I want to tell you this in live on my Instagram so everyone can see this, that I love you so, so much.
Thank you so much.
And yeah, I've been looking for the word that will tell you that will make different. And I end up to say I love you. It's like I look at you very different. So everyone can see this, that I love you so, so much.
Thank you so much.
After friendship for over 3-4 years, if I'm not mistaken, but she's the only girl I love. And I want the world to understand that Fiona, she's the only girl that I love. And I want to tell you this in live on my Instagram so everyone can see this, that I love you so.